Asilimia ya vijana wengi ambao zao la Calisah, zao la Kalisa, sababu ukiangalia mtu anaposti sijui yuko polepole anakunywa pombe tu, kapanda juu ya meza.
Kalisa. Vijana wengi ambao ni zao la Kalisa.
Ukiangalia hata posti yake haina maana yoyote kama inamuingizia hela, ina inspire jamii au chochote. Kwamba yani for likes, you post picture for likes. Mimi sifanyi hiyo. Hiyo ya kwanza. La pili ambacho siku hizi sifanyi, siku hizi siwezi kuwa na mahusiano na mwanamke ambaye amezidi umri.
Huwezi kuwa na mahusiano na mwanamke ambaye ambapo zamani ulikuwa unafanya hilo.
Amezidi umri. Ilikuwa hivyo. Sio
Umegundua nini?
ukiwa huna hela unakuwa na dream hii kuwa na mtu aliyekuzidi hela. Wanawake wote unaona mjini. Ndio maana unaona wasichana wazuri unaona Instagram. I don't want sitaki kutaja majina. Top 5 ya mademu wote wakubwa Instagram. Watu wanaotembea nao ni vizee, vibabu yani. Wakati in reality hakuna mtu anakuwa attracted na mtu mwenye kitambi duniani. Hakuna. Mwanamke kwa wanaume. Lakini kinachofanya hivyo ni njaa. Mademu wengi wazuri wanatembea na vibabu kwa sababu wana njaa. Wanunuliwe Range, wapeleke Dubai, ni njaa. Vijana wengi, asilimia kubwa hata hao wasanii wanaongea wanaimba, wanatembea na mademu wanaozidi hela. Sasa kutaja majina, ni njaa. Kwa hiyo mtu ukiwa huna njaa unaweza kuchagua mtu wa kuwa naye kwenye mapenzi.
Asante sana. Hii ni sei kutoka kwa Kalisa.
Kama huwezi kuchagua mtu wa kuwa naye kwenye mapenzi, wewe una njaa. Utajikuta unatembea na mtu mwenye tumbo kubwa, mtu mzee. Yaani kidogo tutaja majina ya watu, siwezi, lakini ila ambalo siku hizi mimi na kwa nilipofikia nakuwa na watu ambao mimi nawachagua mimi, wewe njoo, wewe sitaki, wewe.